Ni siku nyingine tena ambayo tunamshukuru Mungu kupata kibali na wasaa huu mzuri wa Chomoza Clouds TV. Leo tumepata tena neema ya kuendelea hapa na simulizi za Roho Mtakatifu kupitia madhabahu ya mtumishi wa Mungu Prophet SS Rolinga ambaye Mungu anaendelea kumtumia kadiri apendavyo. Tuko watatu lakini tuko wawili kwa maana kwamba sisi ndio tunaongoza jalamba hili. Huyu watatu utaweza kujua punde tu baada ya muda mfupi. Karibu kwenye hili na tuweze kuongozana wote mpaka pale ambapo tutakuwa tukikwambia bye bye. Prophet, habari ya wiki kadhaa zilizopita?
Ninamshukuru Mungu sana.
Amina. Hizi simulizi zimeonekana zinawagusa watu wengi kwa sababu hata kama mtu haamini basi aamini kuna watu wanapitia matatizo, lakini mtu wa kutibu haya matatizo ni mmoja tu, Yesu Kristo peke yake. Kwa kifupi tu, leo tunaendelea na nini, alafu niweze kumkaribisha dada yetu na tuweze kuzisikiza hizi simulizi na matendo makuu Mungu ambayo ameyafanya kupitia kwenye madhabahu. Lakini kabla kuendelea, labda jina lako unaitwa nani?
Naitwa Restuta.
Tuko na Restuta, nadhani utakuwa umeelewa vizuri. Tuendelee Rolinga.
Amen. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Mungu mwenye nguvu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi kwa neno.
Naam.
Ndio Mungu ambaye ninamtumikia katika madhabahu hii takatifu. Najua kabisa umekuwa ukibarikiwa na vipindi kadha wa kadha vilivyopita, tukianza na shuhuda zilizopita nyingi sana. Shuhuda ile kaka Fortunatus, ile familia ya yule baba, na sasa tuko hapa na dada mwingine leo. Napenda tu kurudi kwenye somo langu lile lile la roho ya hasara.
Sawa. Ndio.
Roho ya hasara.
Hasara.
Na utaelewa kwa nini naongea roho ya hasara kupitia dada yetu Restuta.
Ndio.
Somo langu linaendelea pale.
Ndio.
Nilikwambia mapenzi ya Mungu anapenda aone watu wakiwa na faida.
Sawa.
Na nikasoma kitabu cha Isaya ile sura ya 48 mstari wa 17 kwamba ni Mungu atufundishaye ili tupate faida.
Sawa.
Lakini sasa watu wanajiuliza, wengine wanasema hasara ni mapenzi ya Mungu, hasara ama mateso na magonjwa sio mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Ila labda Mungu anataka kukufundisha kupitia jaribu fulani analoruhusu ili umjue yeye.
Okay. Okay.
Lakini sio hasara.
Okay.
Kuna tofauti ya hasara na majaribu. Watu wanaita hasara majaribu. Majaribu ni majaribu na hasara ni hasara.
Sawa.
Leo naongea na mtazamaji ambaye amekuwa akipata hasara, sio majaribu.
Sawa.
Tunajua kabisa majaribu Mungu anaruhusu, lakini hasara ni mpango wa shetani.
Ndio.
Ndio maana Biblia inasema ni Mungu atufundishaye ili tupate faida. Sasa hizi hasara zinatoka wapi? Kipindi kilichoisha nilizungumza kwamba kuna watu wanapata mshahara wanatia kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Sasa Mungu sio mapenzi ya Mungu kwa ajili ya watoto wake wateule, hapana, ni mpango wa adui. Naamini katika kipindi hiki kuna mambo mengi sana utajifunza. Sasa angalia kitabu kile cha mambo cha Hagai, kitabu cha Hagai ile sura ya kwanza kabisa mstari wa 6 nitasoma. Ukianza kusoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa kuendelea, lakini nitasoma wa 6 kwa ajili ya muda wangu. Anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
Mmepanda mbegu nyingi,
Mkavuna kidogo. Manake umewekeza, umetumia nguvu nyingi, lakini mavuno ni kidogo.
nguvu nyingi sana.
Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
Sawa.
Mnakula lakini hamshibi.
Sawa.
Mnakunywa lakini hamjazwi na vinywaji.
Ndio.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. So, wangesema Rodrigo anatafuta hii mistari nani maneno yake ni Biblia.
Maneno yake. Yes.
Mmepata mshahara ili kuutia katika mfuko iliyotoboka toboka.
Mifuko iliyotoboka toboka.
Amen. Kwa kuna watu wengi sana wanapata mishahara wanatia kwenye mifuko iliyotoboka toboka.
Na kuna mtu hivi, yani akipata mshahara yeye kwenye pombe.
Kila akikipata chochote inaisha. Akipata chochote inaisha.
Vijana akapige pombe
Akipata chochote inaisha. Na ile ni roho.
la Bwana.
Yaani hata ufanyeje ni roho. Akiwa na fedha ni kama anaitwa.
Kama inakuwa ina haitulii, yani wewe unakuita hii.
Haitulii kila mahali. Kwa ile ni roho. Sasa acha hapa, lakini watu wengi sana ulimwengu mzima uko kwenye hii roho ya hasara.
Nirudi nisome andiko lingine kwa sababu nataka nimwache sasa.
Karibu. Atiririke.
Usikie huu ushuhuda. Kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 11, maandiko yanasema hivi: mali yakiongezeka au walao nao waongezeka, na mwenyewe ufaidiwa nini ila kuyatazama kwa macho tu. Mali ikiongezeka nao walao waongezeka. Kuna watu kama alikuwa anafanya kazi analipwa 200,000, siku akipandishiwa mshahara wamepandisha matatizo. Kuna mtu akipata tu fedha ikaongezeka, hata kama nimefanya kazi hapo ni ofisi, siku akapewa safari ile per diem yote inaenda kwenye wagonjwa. Kuna watu ambao hata asome elimu kiasi gani, alipwe mshahara kiasi gani, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna mpaka kwamba wewe huwezi kuvuka kiwango fulani, na akipata kipato cha kuvuka kiwango fulani lazima itokee tatizo ambalo litasababisha ile fedha yote inayozidi itumike kwenye matatizo. Ndio hizo zinaitwa roho za hasara. Anasema naye amepata mali ikiongezeka nao walao uongezeka. Kuna watu akiongeza kipato tu, alikuwa na biashara moja, akiongeza duka la pili, lile duka utashangaa limekamatwa, shida, wafanyakazi wameacha, hiki kimevunjika, hiki kimeachika. Ghafla mpaka aingie kwenye kiwango kile cha kwanza, apige hatua.
Amen. Sasa baada ya kusema hayo, naomba tumkaribishe dada yetu aanze kutupa safari ya jinsi ambavyo aliteseka na jinsi ambavyo alifika madhabahu hii na jinsi ambavyo Mungu alifanya.
Amen. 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 Amen.
Karibu kwenye hii simulizi, mtazamaji wa Chomoza Clouds TV, simulizi ya Roho Mtakatifu kutoka kwenye madhabahu, ieleke vizuri, kutoka kwenye madhabahu ya SS Rolinga hapa Omega Church.
Inaitwa simulizi ya Roho Mtakatifu.
Tunaianza simulizi zetu kama ifuatavyo. Karibu sana dada yetu.
Kwa jina naitwa Restuta Tarimo.
Karibu Tarimo.
Simulizi ninayoitoa ya maisha yangu ni kwamba wengi wajifunze na kujua kwamba hakuna mtu anayeweza kuponya zaidi ya Mungu.
Ya maisha yako. Okay, twende.
Matatizo yangu yalianza mwaka 2006. Ila namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii ya Nabii SS Rolinga nimeweza kupokea uponyaji na ninatembea kama shujaa.
Naam. Twende.
Mwaka 2006 nilipata mchumba.
Ndio.
Baada ya kupata mchumba nikatoa taarifa kwa babu yangu, maana babu ndiye aliyenilea. Babangu alitengana na mama yangu 2006.
Hiyo ni 2006. Tukae hapa ainogi. 2000 na ngapi?
2006 nikapeleka taarifa kwa babu yangu kwamba nimepata mchumba na nataka kuja kutoa barua na mahari.
Sawa.
Akasema haina shida. Ikatumwa barua. Kabla majibu hayajatoka, mchumba wangu akasema waambie wafanye haraka nitoe kabisa mahari mwaka 2008 tuweze kufunga ndoa. Baada ya kumwambia babu yangu akasema basi wasihangaike, mahari waipeleke Moshi kwa sababu ndo karibu. Akasema sawa. Wakati wanaandaa mahari, mimi nikawa nimepata likizo, ikabidi nikamsalimia huyo huyo babu yangu. Maana ilikuwa ipiti kila mwaka lazima niende kumsalimia.
Sawa.
Baada ya kufika kule akasema hongera, ila kama nilivyowaelekeza kwamba mahari ipelekwe Moshi na kila taratibu zote ziishie huko huko, usiwape tabu. Nikasema sawa. Hapo hapo jirani na kwa babu kuna nyumba ya mjomba wangu. Mjomba wangu ambaye ni anamfuata mamangu kwa kuzaliwa, ila alishafariki, amebaki shangazi. Nilikuwa nimeenda kumsalimia. Akasema hongera, babu yako kaniambia kwamba umepata mchumba. Nikamwambia ni kweli. Akasema lakini mimi si unanifahamu, nina mabinti kama wewe na pia nimekulea baada ya mamako kufariki, tumekaa zaidi ya mwaka mmoja na unanielewa vizuri tu, babu yako sio mtu mzuri, inabidi nikupeleke sehemu ili asije akazuia, maana anaweza ukasema kwamba mahali ikatolewa na uchumba ukaishia hewani. Nikamwambia basi niko tayari nisaidie. Kesho yake asubuhi akasema kwamba usimwage babu yako, wewe ondoka tu asubuhi unifuate huku tuondoke. Kweli asubuhi nikaamka nikajiandaa nikamfuata tukaondoka. Eneo tuliloenda kumbe ilikuwa ni kwa mganga.
Toba.
Baada ya kufika kule kwa mganga, yule mganga akasema kwamba akaangalia kwenye kitabu chake akasema kwamba huyu Ana nyota nzuri sana. Hata huyo mwanaume anayemuoa ana nyota nzuri sana. Yuko kazi kwako shangazi. Shangazi akaanza kucheka. Mimi sikuelewa nini kinaendelea. Basi yule mganga akasema kwamba nitatoa dawa aina tatu. Ya kwanza ataichimbia kwenye nyumba ya babu yake, ya pili ataichimbia kwenye kaburi la mwanamume aliyefariki ila akamwacha mke, ya tatu ataenda nayo ataipika kwenye chakula, ajitahidi kwa njia yoyote ile huyo mchumba wake hicho chakula ale. Yuko ndo kila kitu kitakuwa kimeenda sawa. Zaidi ya hapo hakuna ndoa. Basi na mimi kwa sababu nilikuwa nampenda mchumba wangu nikasema kwamba shangazi kweli ananisaidia. Tukachukua hizo dawa. Nikauliza, lakini shangazi, kaburi ambao mtu kafa kaacha mke, mimi nitalijueje?
Ngumu, yani huo ni mtihani.
Akasema usijali. Akasema usijali.
Huyo shangazi sasa.
Mimi si niko hai. Mjomba wako sikafariki kaniacha mimi. Nikotatumia kaburi la mjomba wako. Nikamwambia sawa. Kaburi la mjomba lilikuwa ni nje tu ya nyumba ya shangazi. Basi kesho tukarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani siku hiyo hiyo babu sijui alijueje. Akaniambia, mwanangu sikiliza. Yule mwanamke yule unayemuona ambaye ni mwana wake sasa. Akasema usimuone kama ni mtu mwema. Yuko anacheka vizuri, ana lugha nzuri, lakini jihadhari naye.
Babu anasema.
Anasema anaweza akakupeleka sehemu akakupoteza. Yuko na pia usiwaamini waganga mwanangu. Yuko mimi nilishawahi kwenda kwa mganga kwenda kumchukulia babangu dawa. Mganga akanipa dawa akaniambia ukifika nyumbani tu babako anapona. Yuko cha ajabu nafika nyumbani nakuta watu wanalia, mtu alishakufa ana masaa matatu yaliyopita. Yuko toka hapo sikuamini mganga hata mmoja. Yuko nawe, kwa hiyo mwanangu nakuomba uwe makini. Nikasema sawa. Basi nilipotoka hapo nikaenda kumwambia shangazi, mbona babu kashtuka? Akasema wala usijali, yuko majini yake yanamuelekeza. Ilipofika jioni mida ya saa 2, shangazi akamtuma mtoto aje kuniita. Akaja kagonga kwa babu, unaitwa na mama. Nikatoka nje. Akasema ndo muda huu. Kwa hiyo tukaenda mpaka kwenye kaburi la mjomba. Baada ya kufika kwenye kaburi la mjomba pale kwenye msalaba, akachimba akachimba akachimba, akanipatia ile chupa ya glasi iliyokuwa imefungwa. Yaani kufunguka kwake sio rahisi. Labda itokee mtu aipasue. Akachimba pale akaniambia iweke hapa sasa. Wakati naiweka ile chupa, yeye kuna maneno alikuwa anaongea lakini mimi siyasikii yale maneno, ila yeye ndiye anayeongea. Kamaliza tukafikia. Akasema kwa sababu kesho unasafiri, ile ya kuweka kwa babu yako tukaiweke sasa hivi. Kwa hiyo tukaenda tukachimba pale karibia na nyumba ya babu.
Ilikuwa kama saa ngapi hapo?
Ni mida ya saa 2 usiku inaenda saa 2:30.
Usiku. Bukoba hiyo.
Tukaenda tukachimba hapo kwenye nyumba ya babu pembeni, nikaiweka ile dawa. Akaniambia asubuhi ukiamka tu ile ukishagana na babu yako njoo ukanyage hapa. Ukishaingia kwenye gari usigeuke nyuma mpaka safari yako itakoishia huko. Nikamwambia sawa. Basi tukaenda tukachimba tukaweka. Ilipofika asubuhi, babu alikuwa na tabia moja, lazima ikifika kama ni siku ya kusafiri anakuamsha, mwanangu amka ujiandae. Nikaamka nikajiandaa, akampigia wa taksi akaja, nikaingia kwenye taksi. Babu alipofunga mlango tu nikashuka kama vile kuna kitu nimesahau. Nikaenda nikakanyaga pale, nilipomaliza kukanyaga nikaingia kwenye taksi, sikugeuka nyuma, safari. Tukiwa tuko Kahama, akanipigia simu shangazi, yuko umefanya kila kitu wala hujakosea, hujageuka nyuma. Nikamwambia ndio, sijageuka nyuma. Nikaja. Nilipofika kesho yake sasa ilikuwa ni siku ya Jumapili. Nikampigia mchumba wangu simu, nikasema leo nitakutembelea nyumbani na nikija nitakupikia chakula.
Mawe.
Akasema nitashukuru. Basi nilipofika kweli nikapika kile chakula, nikaweka ile dawa, nikatumbukiza.
Ukadumbukiza kwa mchumba wako
Alikuwa amenipa hiyo na ilizi moja hivi, hiyo ilizi ya ilizi akaniambia kwamba hiyo iweke kwenye sanduku lako, popote utakapokuwa unaenda kwenye sanduku, yani usije ukaitoa.
ilizi.
Ilizi hiyo.
Yesu wangu ulivyokuwa mrembo hivyo kabisa ukaweka na ilizi.
Basi nikapika kile chakula, mchumba wangu akala, nikaosha vyombo, nikamaliza, akanisindikiza, nikaondoka. Baada ya nilikuwa naishi na mama mdogo. Baada ya kurudi nyumbani, ile ilizi sasa nikawa naificha ili mama mdogo asione, maana angeniuliza.
Hapo ulikuwa unakaa na mama mdogo.
Nilikuwa naishi na mama yangu mdogo, ili asije akaniuliza ni kitu gani hiki. Basi baada ya kufanya vile, kesho yake asubuhi ndio ilikuwa siku ya kwenda kuripoti kazini, likizo imeisha. Nikaripoti kazini. Mida ya saa 10 nikiwa nipo kazini, walikuja inzi kama watano hivi, kama vile wanatafuta, utafikiri labda ni nyuki, kuna kitu wanakifuatilia.
Wakaja mpaka eneo nililokuwa mimi na wafanyakazi wenzangu.
Nzi.
Tulikuwa wafanyakazi kama 12, lakini wakawa wamekuja upande wangu mimi hapa. Sasa wote wakawa wanashangaa tena, wakawa wanacheka. Wanaambia Lesi, vipi umepata wageni ambao ni inzi? Sasa tukashangaa inzi wamepitia wapi? Milango yote imefungwa ya eneo la kazi na AC na unguruma kiasi kwamba unasikia hadi baridi unatetemeka. Basi baada ya kutoka wale inzi, nilisikia tumbo linaniuma ghafla. Nikakimbia chooni. Kukimbia chooni nikakuta navuja usaha mwingi sana.
Naomba tuishie hapa. Mtazamaji wa Chomoza Clouds TV, naomba tuishie hapa wiki hii. Alafu wiki inayofuata utaenda kusikia ni nini kilitokea. Umesikia nzi waliingia wakamfuata, walipomfuata akasikia harufu mbaya, baadaye akapata na tumbo kukimbilia wapi? Washroom. Washroom akaharisha na akaanza kutoka nini? Sawa. Wiki ijayo nitaendelea naye hapa.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Mimi nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako.